Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe, like, comment. Leo nimeletea mapishi rahisi sana ya pilau ya kamba prawns kwa njia ya haraka haraka na rahisi sana. MAHITAJI utapata kwenye description box. Kwanza kabisa tuelekeni kwenye MATAYARISHO. Utakaanga vitunguu vyako maji, vitunguu maji hadi vibadilike rangi, na kama mnavyojua pilau lazima vitunguu vibadilike rangi ndio tupate ile rangi halisi ya pilau. Kwa hiyo pilau yetu haitakuwa na tomato, ni pilau ya hivyo viungo ambavyo nitavitaja kwenye description box. Kwa hiyo utakaanga vitunguu vyako hadi vibadilike rangi, vitunguu maji hadi vibadilike rangi. Na kama nilivyosema, kama mgeni kwenye hii channel yangu, naomba unisupport kwa kusubscribe, kushare to your friends. At least you are roading to 1000 subscribers. Kwa hiyo naomba, I need your support, mnisaidie kwa hilo. Na baada ya vitunguu vyako kuiva ama kubadilika rangi kama mnavyoona kwenye hiyo video, utaweka tangawizi mbichi ambayo kwamba nimechanganya na turmeric. Utaweka hoho, utaweka na carrots. Carrots nimekatakata vipisi vipisi, ukipenda uta blend, ukipenda uta grate. Na viungo vyote vya pilau ambao ni iliki, karafuu, pilipili manga, mdalasini na bizari nyembamba, ambazo kwamba zote sikuziponda, niliziosha tu nikaziweka kwa pamoja. Sikuziponda. Ukipenda unaweza ponda ziwe za unga, ukipenda unaweza ziweka hivyo hivyo, bora tu harufu itokezee na ladha iwemo. Na baada ya kukaanga, uta make sure umekatakata viazi vyako vipisi. Itategemea pisi zako, make sure ziwe kubwa kubwa ndio viazi vyako visivurujike. Kwa hiyo utaweka viazi vyako vyote ambavyo umevikatakata kama unavyoona kwenye hiyo video. Utakoroga vizuri, utachanganya vizuri ili viazi vyako vichanganyikane na viingie mafuta vizuri, vive na mafuta. Baada ya hapo utafinika viazi vyako kwa takriban dakika 1 hivi, at least viive na mafuta. Na kwa upande mwingine utaosha mchele wako. Utaosha mchele wako, unategemea kama mchele wako unajua unapenda kuosha utaosha, kama ni msafi si lazima uoshe ule wa pakiti. Lakini kwa mimi niliosha mchele wangu. Na baada ya kuosha mchele wako utamimina kwenye huo mchanganyiko wa viungo vyako na viazi, na utachanganya mchele wako kama unavyoona kwenye hiyo video. Na maji, kulingana na maji, tutaweka maji kulingana na size ya mchele. Kama ni mchele vikombe 2 utaweka maji vikombe 4, na kama ni kimoja utaweka 2. Kwa hapa mchele ulikuwa vikombe 2 vidogo, kwa hiyo maji niliweka vikombe 4 vya maji. Utaweka tu kulingana na size ya mchele. Maji yako utaweka kulingana na size ya mchele, ndio mchele wako usive sana kwa asima na wala usiwe purure. Yaani ya maisha usiwe ile hata haujaiva. Baada hapo utafinika kwa takriban dakika 10 ama dakika 15, na hatimaye utakuwa umekauka kama mnavyoona kwenye hiyo video. Utakuwa umekauka. Yaani haujakauka lakini maji yote yamekauka, bado maji kidogo, yaani ile before ukauke kabisa. Sasa utapanga. Sasa katika huu wakati huu utakuwa wakati wa kupanga kamba wako. Tumesema pilau ni ya kamba, si pilau ya nyama. Na kama mnavyojua, anaojua kamba, wa kamba huvurujika, hukatika katika na kuwa na miba. Kwa hiyo nilionea maji yakikauka kama mnavyoona hivyo ndo niwapange juu yake. Maana ningewapika mara kwanza angekatika katika, angevurujika, pilau yote wali wote ungekuwa miba miba. Kwa hiyo nikaonelea baada ya kuwa maji yangu yako karibu kukauka ama ilikuwa bado kidogo, yani wali wenyewe ndio ukauke, ndio nikaweka kamba juu yake kama mnavyoona kwenye hiyo video. Kwa hiyo utapanga kamba yako hivyo kama unavyoona. Na wale ambao wanapenda kamba kutoa toa, wengine ubambua mpaka au magozi ya juu au mapenzi yako, of course. Mimi napenda tu akiwa hivyo. Bora tu ankauka vizuri na akanga vizuri ankauka, huwa napenda wakiwa hivyo. Alekeo kwa bambua bambua magozi ya juu.
Hapo utapika kulingana na mapenzi yako. Kama hupendi magamba magamba basi utatona. Kama unapenda utaweka hivyo hivyo. Kwa hiyo utapanga kamba yako kama unavyoona kwenye hii video. Na yeyote yule ambaye atakuwa na swali kuhusu hii video, kuhusu haya mapishi haya, mfano hakuelewa video kwake yeye, maybe sauti haikuwa clear, labda niliongea mbio mbio, mtu aulizie. Na kesi pia kuna mafunzo mengine maybe yenye sikuelezea na mtu yajua, pia anaweza niulizia kwenye comment section. Hiyo kufunzana, maana hapa kufunzana. After hapo utafinika kama dakika 2-3 hivi na pilau yako itakuwa tayari kwa maandalizi. Unaweza andaa pilau yako, utachakura chakura kwanza, utaichakura chakura hivyo ndo make sure wali wako umechanganyikana na kamba, kwa sababu chini hakukuwa na kamba, kamba ilikuwa juu wote. Kwa hiyo utachanganya, utachakura chakura chakula chako kama hivyo ndo wali wako uchanganyikane vizuri na kamba wawe kila mahali. Ukipakua chakula at least mpaka chini pia chakula kiwe na kamba wake. Kwa hiyo katika hii hatua chakula chako kitakuwa tayari. Unaweza andaa chakula hiki kwa kinywaji chochote upendacho, unaweza andaa kwa fruit, chochote kile upendacho unaweza kula bila na pia itakuwa vizuri zaidi pilau na masala na kachumbari hivyo. Na chakula chako kitakuwa tayari kwa maandalizi ya kuliwa. Kwa yeyote yule mwenye yuko na swali, yuko na maongezi, yuko na ya kuongezea, yuko na cha kuondoa, naomba uniandikie kwenye description box, nitasoma, nitapita. Na in case pia kuna maoni yani ama kuna mapishi mengine mngependa niwapikie pia, naomba pia mnipitishie through hiyo description box, comment section, sorry. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na natumai tutapatana tena kwenye video nyingine, na shukran shukran, msisahau kusubscribe kama mgeni, na wale ambao wamesubscribe already, shukran sana kwa kunisupport. Naomba mshare, mlike.